Wilaya ya Manyoni ina halmashauri ngapi? Ya Manyoni yenyewe na Itigi. Sasa nimepewa barua na chama mkoa, na ndio sababu ya mimi kuja hapa, na nashukuru Mungu, siku wanafanya maamuzi haya mimi nilikuwa Dodoma kwenye budget. Kwa nimeletewa barua na nikasema kabla sijaanza kusema, mimi ni mtu wa uwazi na ukweli, niisome barua hii ili mjue aliyenileta ni mwenye duka. Maazimio ya kikao cha kamati ya siasa ya mkoa kilichofanyika tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2023. Tafadhali husika na somo hilo hapo juu. Kikao cha kamati ya siasa ya mkoa kilichofanyika tarehe hiyo, pamoja na mambo mengine, kilipokea taarifa ya kuanza kwa mchakato wa kujengwa chuo cha VETA wilaya ya Manyoni, pamoja na muhtasari wa kamati ya siasa wilaya ya Manyoni iliyoshauri kuwa chuo cha VETA kijengwe makao makuu ya wilaya ya Manyoni kwa sababu zifuatazo. Chuo hicho kijengwe kata Kintinku. Chuo hicho kujengwa kata Kintinku kutasababisha hali ya kisiasa kuwa ngumu na kwamba tutapunguza asilimia ya ushindi wa CCM kwenye chaguzi mbalimbali za kushika dola. Pili, Kintinku ni pembezoni kabisa mwa wilaya ya Manyoni. Tatu, uamuzi wa kujenga chuo Lusilile haukushirikisha mabaraza yote mawili ya Manyoni na Itigi kwa sababu VETA ni mradi wa kiwilaya. Baada ya majadiliano na wajumbe, waliazimia kuwa jambo hili lishughulikiwe na serikali ya mkoa, kwa maana mimi mkuu wa mkoa. Kwa barua hii nakuletea azimio hili na kamati ya siasa ya mkoa kwa utekelezaji. Mimi waliponipigia kuniambia kuna maamuzi haya, nikasema hili sio langu, lina wenyewe, na wenyewe ni mabaraza yote mawili, kamati ya siasa. Nyie ndio wenye Manyoni yenu, si ndio kweli jamani? Ndio nikasema kila mtu awepo, na nikasema na mtu wa VETA awepo ili asikie unanimously wameamua nini. Sisi kama serikali tumepambana, tumepata chuo na tunatamani chuo kijengwe wilaya ya Manyoni. Kinajengwa wapi? Waamuzi ni nyie leo hapa. Tumeelewana? Kwa mimi sijui tunafanyaje, ama nitaanza kuwauliza watu wa CCM waseme, alafu tuende kwa madiwani, natamalizia kwa wabunge pamoja na wenyeviti wa halmashauri. Tukipata consensus ndio tuamue tunaendaje. Amenisaidia sana mtu wa VETA. Mtu wa VETA anasema eneo lisiwe na mgogoro, na pia anasema hakuna shughuli ya kulipa fidia. La tatu, ekari 20 mpaka 50. Lakini kubwa ambalo amelisema ni utashi wa wanamanyoni na utashi wa chama. Labda niulize madiwani wa Manyoni, mliwahi kukaa kwenye baraza lenu la madiwani mkaamua kwenda Lusilile? Twende taratibu. Nauliza tena, mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Mliwahi kukaa kikao cha madiwani kuamua kwenda Lusilile?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatujawahi kukaa. Tarehe 29 ndio nililetewa barua ya udhibiti ubora ambayo inaelekeza hivi.
Haya. Itigi, mmewahi kukaa kuamua kwenye baraza lenu kwenda Lusilile? Mwenyekiti wa halmashauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yani hata fununu ya VETA tulikuwa tunaiona kwenye mtandao.
Haya. Rafiki yangu wa VETA, nadhani mmewasikia madiwani wote. Ukiwasikiliza madiwani wote, watu 46, watu 10 wanasema Lusilile, watu 4 Sema Itigi. Watu waliobaki karibia 30, sawa, wanasema Manyoni. Kamati ya siasa ya wilaya inasema Manyoni. Kamati ya siasa ya mkoa inasema Manyoni. Sisi ni nani kupinga jambo hili? Tusikilieti mgogoro bila sababu. Naona hapa tunatengeneza mgogoro bila sababu. Na mimi mwenyekiti wa halmashauri, na hii wenye viti nimewaambia siku zote, nyie wenye viti ndio mnatuletea migogoro kwenye halmashauri. Kwa sababu gani? Mnakataa kufata utaratibu. Nchi hii, chama hiki kina utaratibu mzuri sana. Hata kama ungejua madiwani watakataa, ungesema siendi kwanza kwa madiwani, ungeenda CCM kwamba jamani, tuna hoja hapa, hoja yetu madiwani wangu wataikataa, lakini sifa za hoja ni hizi. Chama kingekuwa upande wako, chama kingewaelekeza madiwani. Mnapokataa kufuata utaratibu ndio mnatufikisha hapa. Niulize, hapo Manyoni tuna eneo lenye ekari 20 mpaka 50, ekari 35 na 3 zina mgogoro, hazina mgogoro? Ni eneo la nani? Limetengwa, kwa hakuna fidia. Mtu wa VETA, nataka kujibu na kuangalia, naomba hujaondoka ukaone eneo hilo, ukiona ukubwa wake unastahili. Maamuzi ya wengi ni maamuzi ya Mungu, tunajenga kituo Manyoni. Tusicreate mgogoro. Moja ya kazi tuliopewa ni kutatua migogoro. Madhara ya migogoro, watakaoumia ni CCM. Atakayeumia ni mbunge atakosa kura, ni madiwani watakosa kura, ni rais atakosa kura. Maana haiwezekani wananchi wote wa kata 32 madiwani waende pale waseme tumeamua kwenda Lusilile kwa sababu wameamua wenzetu wa kata 10. Wananchi hawawezi kuelewa. Kwa hiyo niwaombe wabunge, najua ni jambo gumu, Chaya najua kwako ni gumu, lakini haina namna, hili ni la wengi. Tutaenda kuambia, tutafanya mikutano tuambie kwa nini tunapeleka Manyoni, kwamba hili jambo ni la watu wengi. DC, maelekezo yangu kwako wewe na kuu yako na kamati ya siasa ya wilaya, nendeni mkafanye mikutano ya hadhara huko Lusilile, huko Kintinku, Makutupora, mkawaambie maamuzi haya. Haya sio maamuzi ya mbunge, wasimuonee mbunge. Haya ni maamuzi ya chama, ni maamuzi ya sisi tulio wengi. La pili, DC andika barua, peleka mkoani, tambulisha hilo eneo jipya, na barua nyingine peleka kwa watu wa VETA ili kazi ianze